الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنفرد في أفعاله وصفاته وذاته تعالى الله علوا كبيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين أذهبت عنهم الرجس وطهرتهم تطهيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa hakika mashekhe waliohudhuria na walezi wakiongozwa na mlezi wetu Almurabbi Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Ash-Shadhili Al-Yashruti ni wazee wakubwa na ni mashekhe wakubwa na ni walezi wakubwa. Na mimi nilikuwa sina wazo tena kwamba mimi nitapewa nafasi na nitaamrishwa nizungumze katika hadhara hii baada ya maneno makubwa yaliyozungumzwa na shekhe wa mkoa na kaka yangu Sheikh Muhammad Nasir. Ni amri, nitafanya nini? Siwezi nikaikataa, lazima nisimame. Mtanuia radhi mashekhe, ninazungumza badala yenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi, hadithi sahihi, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama faqala lahu uktub faqala wama aktubu ya rab faqala Allahu ta'ala uktub maqadira kulli shay'in. Riwaya hii imepokea Imamu Tirmidhi. Mwenyezi Mungu alipoumba kalamu akaiambia andika. Kalamu ikamuuliza Allah, niandike nini? Mungu akaiambia kalamu, andika makadirio ya kila kitu. Riwaya nyingine ipo katika sahihi, tena hadithi hii mutawatir. Nikisema mutawatir, watu wa hadithi wanafahamu. Awwalu ma khalaqa Allahu almaa. Riwaya nyingine awwalu shay'in ma khalaqa Allahu almaa. Sahihi Muslim. Kitu cha kwanza ambacho alichokiumba Mungu ni maji. Riwaya nyingine nayo ni sahihi, ambayo ukiitaka usahihi wake angalia sanad ya Abdul Razzaq kwenye kitabu cha Ibn Hajar Umda. Riwaya hii ameitaja kwamba sanadi yake ni sahihi. Alipoulizwa Mtume katika riwaya ndefu ya Jabir, Mtume akamwambia awwalu ma khalaqa Allahu ya Jabir nuri wa min nuri khalaqa kulla shay'in. Riwaya imekuja hivyo. Kitu cha kwanza ambacho Mungu amekiumba ni nuru yangu. Kupitia nuru yangu Mungu ameumba kila kitu. Hadithi tatu ukizigonganisha unakuta ndani yake kuna taarud. Watu wa hadithi wanajua. Yaani moja inasema cha kwanza kuumbwa maji, nyingine inasema cha kwanza kuumbwa kalamu, nyingine inasema cha kwanza kuumbwa ni nuru ya Mtume Muhammad. Na hii maana ya nuru ya Mtume Muhammad ndio hadithi nyingine katika Sahihi Muslim, Mtume anasema kuntu nabiyan, riwaya nyingine kuntu nuran wa adamu munjadun min tini. Ipo katika Sahihi Muslim. Nilikuwa mtume, imefasiriwa na riwaya nyingine. Nini maana ya utume? Maana yake nilikuwa nuru na Adam akiwa anafinywanga finywangwa na ule udongo, bado hajaumbwa, mimi nishakuwa nuru. Ya kwamba hadithi hizi angalia kwenye kitabu kinachoitwa Umda cha Ibn Hajar, au angalia katika kitabu Al-Mawahibul Ladunniya cha mwanachuoni Ahmad bin Ahmad Al-Qistillani, akazifafanua akasemaje, mote humu, kwa maana kila kitu hapa ni cha kwanza. Arshi, qalam ni ya kwanza, maji ni ya kwanza, nuru ya mtume ni ya kwanza. Lakini tukiangalia jinsia, ile jinsia hiki cha kwanza cha kwanza cha kwanza, lakini ule ujinsia kile cha kwanza kabisa ni kitu gani? Vyote ni vya kwanza, lakini lazima apatikane wa kwanza aliyetangulia. Wakasema hivi, ukiunganisha hadithi maana yake awwalu ma khalaqa Allahu min al-anwari nuri. Mtume huyo Ibn Hajar alivyosema, cha kwanza alichoumba Mwenyezi Mungu katika nuru zote hizi ni nuru yangu mimi Mtume Muhammad. Hii nuru ikiambatana, hii nuru ikifungamana, hii nuru ikiwa na taalluq na mawasiliano na mtu katika moyo, Ndio inakuwa ile nuru ambayo kwamba azali, na ndio inakuwa nuru ambayo kwamba ukiachilia mbali ya tangu, inakuwa nuru ambayo kwamba inaendana na matendo na maneno, nuru ambayo inayofungamana ndani ya moyo, ambayo nuru imetokana na nuru ya Mtume Muhammad. Nuru hii ikishakuwa ndani ya moyo ina taalluq, inakuwa inadhihiri, inatangaa, muda mwingine inakuja mpaka katika viwili viwili, muda mwingine inakuja mpaka inadhihiri katika uso. Yule mtu anakuwa na nuru kupitia sababu ya moyo wake, nuru inakuwa inaangaza katika uso wake, anakuwa na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile inna nura idha dakhala fil qalbi infasaha wa insharah fahal lidhalika min alama? Naam, atajafi an dari lghururi walinabati ila dari lkhuludi walistidadi lilmauti qabla an-nuzul. Nuru inaingia humo. Maana yake Mtume aliposema kwamba nuru ikishaingia ndani ya moyo, ndani ya kifua, inajikunjua na inajitawanya. Masahaba wakauliza, hii nuru kuna alama yoyote? Kwa sababu ishaingia ndani ya moyo inajitawanya na inajikunjua na inadhihiri. Mtume akamwambia ndiyo, atajafi an dari lghurur, kujiepusha na nyumba ya dunia, udanganyifu. Mtu anajua nijiandae vipi na akhera yangu. Tena sio hivyo, inabati ila dari lkhulud, mtu kurejea kwenye nyumba yake ya milele akhera, anajiandaa nitakutana vipi na Mola wangu. Sio hivyo, wal istidad lil maut qabla an-nuzul, na kujiandaa na umauti kabla ya kufika kifo, kwa sababu nuru inakuwa ishaingia. Vitu hivi vitatu vikishaingia katika moyo, huyo mtu anakuwa na nuru na anakuwa sahibu nuru. Na kama akiwa yeye na nuru, inawezekana anayemwambia kama maneno, kama mawaidha, kama nasaha, na yule naye akawa na nuru. Tusishangae leo tulivyoambiwa kwamba katika tarbia wametoka kina Sheikh Isa, wametoka kina Sheikh Muhammad Nasir, kwa sababu aliyekuwa anafundisha na aliyewalea wao alikuwa na nuru, na ndio maana waliotoka wakawa na nuru. Na ndio maana hiyo madrasa ikaitwa tarbia, ni malezi, ili watu watakaotoka baadaye waje wawe na nuru. Ndio leo tunawaona na ndio leo wao wanaotulea. Nuru imeingia. Malezi yakipatikana, yanapatikana kwa sababu ya nuru ya Mtume Muhammad. Malezi yoyote atakayokwenda kinyume na nuru ya Mtume Muhammad hayawezi yakafanikisha. Lazima malezi yawe yatakavyokuwa, lazima ndani yake yawepo malezi na tarbia za mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio maana mtume akawa nuru, na ndio maana anayemfuata mtume yeye lazima awe na nuru. Waliopita walikuwa na mahaba, walikuwa na mapenzi, lakini mapenzi yao sio ya kuzungumza wala sio ya kusimulia. Chukua leo katika Ashifa ametaja Qadhi Iyad, tunamjua Abdullah bin Zaid radhiallahu ta'ala anhu, alipoletewa habari kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam qad mata Rasulullah, alisema maneno gani? Allahumma adhhib basari hatta la ara ba'da habibi Muhammadin ahada. Ndio maneno aliyosema. Mapenzi yalikuwa yamerasikh baada ya nuru kuwepo ndani ya moyo wake. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba yaondoe macho yangu. Mtume amekufa, ondoa macho yangu, nimuone nani baada ya mtume? Yaondoe macho yangu mpaka mimi nisimuone yoyote baada ya Mtume Muhammad. Pale pale riwaya inasema fakufa basar, pale pale lahdha, macho yake pale pale yakawa kipofu. Kwa sababu gani? Mapenzi yaliambatana, akaona hakuna mwingine isipokuwa malhubu illa lilhabibi alawwal, kipenzi cha kwanza ni Mtume Muhammad. Hakuna mwingine atakayekuja akawa na mapenzi ya mtume, na ndo walikuwa wamelea hivi watu. Leo ukisoma katika tarjama, angalia katika Almanhaju Sawi, ukiwasoma Masada Baalawi, mtoto alikuwa zamani katika tarbia na malezi, akimaliza Bidayatul Hidaya anaambiwa wewe sasa hivi utavaa kanzu, anavaa kanzu. Bidayatul Hidaya ya Imam Al-Ghazali ya tasawuf. Akisoma sijui mukaddima sijui ghaya, akimaliza Minhaju Talibin anapewa kilemba daraja mbili, anaambiwa wewe sasa hivi utavaa kilemba daraja mbili. Yote ni malezi haya, yalikuwa namna hii ili watoke watu na wale watu wanaolelewa wajenge watu. Lakini sasa hivi unaweza ukaona watu hakuna. Kwa nini hakuna watu? Pengine walezi wamekosekana, walezi waliokuwa wa kweli. Malezi yakishapatikana, nuru ikishapatikana, unajua uishi na mtu unaishi vipi. Leo angalia maima walivyoishi. Leo angalia aima, ukisoma baadhi ya maimamu, kuna watu ambao wameingia katika dini ya Uislamu kwa sababu ya nuru waliokuwa nayo, wala sio kwa qala Allahu Taala, wala sio kwa qala Rasulullah. Ni malezi na tarbia. Angalia Imam Abi Hanifa, ukimsoma Imam Abi Hanifa katika tarehe, alikuwa na jirani yake anamkera kama nini. Imam al-Azam, Imam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, alikuwa anamkera, alikuwa kazi yake kunywa ulevi, kunywa pombe, vilevi, anazunguka akiona sasa hivi muda usiku umefika, anaenda kwa Imam Abi Hanifa kama pale nje anakaa.
Anakunywa pombe, anatukana matusi, anasema maneno yake, adhauni adhauni wa ayafatan adhauni liyaumi karihatin wa sadadi thaghari, anasema maneno, lakini anajua pale kwa nani? Kwa Imam Abi Hanifa. Yale maneno adhauni adhauni, wamenipoteza wamenipoteza, wa ayafatan adhauni, kijana gani wamenipoteza, liyaumi karihatin, kwa siku iliyokuwa yenye shida, wa sadadi thaghar, na mambo yaliyokuwa mazito. Imam Abi Hanifa lakini alikuwa analea mlezi, na ndio mlezi mkubwa katika walezi wote wa mashehe wetu. Alichokifanya imamu akawa anatulia kimya. Siku ya siku yule mtu yule fedhuli kakamatwa kaingizwa ndani. Alivyoingizwa ndani imamu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, amuoni. Kenda wapi huyu jirani yangu? Anayemtukana huyo huyo, anayemletea fujo huyo huyo. Akasikia kwamba yupo jela, akatoka Imamu Abi Hanifa akaingia mpaka ndani mule jela. Kuna mtu wangu amekuja hapa kadhaa kadhaa kadhaa. Imamu umekuja kwa sababu ya huyu? Nimekuja kwa sababu ya huyu. Haya twende. Hakimul Adham, kiongozi wa wakati ule, akapigiwa, akapelekewa mawasiliano. Imamu amekuja, ni mcha Mungu wala hana kujitangaza. Kuna imamu amekuja hapo, Abi Hanifa kuja kumwangalia jirani yake. Akaja yule kiongozi, alipofika pale, imamu amekuja kwa sababu ya huyu mtu mwenyewe, huyu muuni fedhuli. Ndio. Hakimul Adham yule kiongozi, angalia tarbia na malezi, akasema kwa sababu umekuja hapa imamu, huyu mimi namtoa humu jela na ninawatoa wote walioko humu jela. Wakatoka wote ndani jela kwa sababu ya malezi na tarbia Imamu Abi Hanifa. Na sio hivyo, tarehe inasema katika Manhaju Sawi, Almanhaju Sawi, yule mtu akaslimu na watu wengi wakaslimu, jamu kathir, tena fahasuna Islamu. Huyo aliyokuwa anamfanyia maovu jirani yake, Uislamu wake ukawa mzuri na akawa mfano mkubwa katika Uislamu. Yote kwa sababu ya malezi na yote kwa sababu ya nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliokuwa wameipata kwa mashehe zao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.